Namshukuru Mungu aliyenizaa Dar es Salaam, namshukuru Mungu aliyenizaa Tanzania, namshukuru Mungu aliyenizaa niione nchi ya amani na nchi ya ahadi Tanzania. Ni jana tu zimeanza kutrendi taarifa za msemaji wa klabu kubwa Tanzania na klabu kongwe iliyoanzishwa mwaka 1936 Young Africans wenye maskani yao Jangwani au matajiri waliomfunga mara nyingi zaidi Simba Sports Club kwa msimu kwa miaka hii mfululizo akimfunga mara tano. Msemaji wao huyo ameingia kwenye gumzo na trending kubwa nchini Tanzania kwenye vyombo vyote vya habari kuanzia peji za udaku, peji za michezo. E bana, siamini kama kuna peji imebaki bila kupita na trendi zake zinazoendelea nchini. Ni baada ya kufuta picha zake na za ndoa alizofanya Arusha. Ikumbukwe send off ilifanyika Arusha na ndoa ilifanyika Arusha akimwoa mwanadada Yasmini. E bana, zimeanza kuvuma huku na huku zikisema kuwa ndoa bana imevunjika, lakini baadaye kwenye exclusive interview ya baba yake Ali Kamwe mwenyewe, mzee Kamwe amesema kuwa yeye hana taarifa za ndoa kuvunjika, zaidi sana ameviona mtandaoni na amemuuliza mama yake na Ali Kamwe kuthibitisha kunako, lakini amesema ndoa bado ipo, haijafa wala watu wasianze kuzusha. Lakini kama na baba yake Ali Kamwe aliweza kumtafuta Ali Kamwe mwenyewe kuhusu swala linaloendelea la ndoa, lakini hakujibu chochote. Huenda yuko kwenye maandalizi makubwa kuelekea mchezo wa dabi utakaochezwa siku ya kesho. Wadau wameendelea kuzimwaga taarifa bila huku na huku, lakini bado hajatoka majibu sahihi kunako hichi kitu kinachoendelea ni kweli, kwa sababu Ali Kamwe mwenyewe hajakiri, lakini amefuta picha. Watu wameanza kuhusianisha doto wakisema kuwa huenda chanzo cha ndoa hii kuvunjika ni kutokana na Ali Kamwe kwa hizi siku chache, ukiangalia peji yake imesheheni wadada wazuri wazuri kuelekea kilele cha Mwananchi. Kulikuwa kuna juzi Jay-Z party, Ali Kamwe ameposti picha nyingi za wadada, wengine wameenda mbali wakisema kuwa wadada wengi ni wazuri mpaka wanamzidi mke wake Yasmini hapo, wakisema wengi wakisema bonge la dada wamekuwa wengi kwenye peji ya Ali Kamwe. Kwa hiyo ndio imekuwa chanzo kikubwa na ugomvi mkubwa yeye na mke wake kusababisha ndoa kuvunjika. Hii ni taarifa ambayo inaendelea ku trend, lakini hakuna usahihi rasmi kwamba kutoka kwa Ali Kamwe mwenyewe akikiri kwamba bana, ndoa yangu imeachika. Kumbuka mashemeji walikuwa na kamdomo wakati wa harusi, mashemeji wenyewe nao hawajathibitisha. Hapa namzungumzia rafiki yake kipenzi Alwatani, mwandishi wa habari huyo wa klabu ya Young Africans, lakini Priva, bila kusahau media days ambazo wanatembea nazo kama Spoga na media nyingine ambazo zipo sambamba na Young Africans hazijathibitisha hichi kinachoendelea mtandaoni, lakini baba mzazi mwenyewe na wa Ali Kamwe amethibitisha kwamba ndoa bado ni hai, haijafa. Kwingineko ni peji tu na taarifa zinaendelea. Hii taarifa ilianza kwa Karima Story ambayo aliposti usiku wa jana na peji nyingine za udaku zikaendelea kuyakuza. Kwa mpaka sasa bado tunasubiri taarifa yoyote itakayojiri kuwa ndoa hii imevunjika au bado ipo hai. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ya Mtitu Media kwa sababu sisi tupo kuhakikisha tunakupa kilicho sahihi. Na Hassan Sadam na hii ni Mtitu Media. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili.